Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Leo bana nimekuja kuwachanua. Unajua, congrats by the way kwa wale watu wote walishinda. Walishinda. Uliangalia kwa hiyo 1NL. 1NL inamaanisha the first notification, the first newsletter. Ikakuonyesha nini bana, you've been randomly selected. Congratulations kwa everyone alikuanga selected mazee. Na najua the next nini next process ndio nimekuwa nikiwapeleka mtaratara mtu wangu. Juu ile kitu sitaki mazee, sitaki ushinde hiyo opportunity alafu ukose kupata visa juu ya vitu zingine. Naona nimekuja hapa hivi leo, nimekuja kukuambia some of the reasons why diversity visa yako inaweza kuwa disqualified ama unaweza kuwa denied, mtu wangu. Ukinyimwa visa, unanyimangwa visa na nini mbili. Unaweza kuwa kuna status inaitwa refused. Refused umenyimwa kabisa, lakini pia kuna refused zingine so kuna refused unadungwa ki pink slip, na kuna refused unadungwa yellow card, unadungwa hiyo yellow slip. Yellow slip inamaanisha 221G, that means unaingizwa kwa admin processing until uprovide either additional documentation ama ujibu maswali extra, ndio wakuturn from refused to administrative processing alafu issued. Ile visa, ile kitu unataka kuona kwa case status yako mtu wangu ni unataka kukua issued na DV lottery visa yako. Sasa hiyo ndio itafanya ukikuja hapa upokee. Ukishalanda hapa hivi ukaekae for a while, watakutumia nini hiyo kadi yako, hiyo green card yako ukue. Lakini sasa ukikuja utakuwa utakuja kama permanent resident. Alafu watakutumia ako ka kadi, ako ka green card. So video ya leo nataka kuambia some of the things unafaa kuepukana nazo ndio una make sure umepata visa. The first word by the way, na hii kitu ilifanya nikuja nifanye hii video kwa sababu niliingia pale hivyo TikTok na nikasikia jamaa mmoja akiambia watu, oh, hii story ya nini, hii story ya spouse na kuinclude spouse na watoi. Umse alikuwa anasemaga ati kama huku include watoto wako kwa application, kwa ile entry, ati ukifile DS260 unaweza waongeza na utakuwa tu sawa. Na hiyo kitu bana, na huyu msee nikajaribu nikaingia hapo kwa comment section najaribu kumwambia, hey boss, wacha kudanganya watu, wacha kutupanisha watu, kwa sababu nini hivyo sio serikali haijasema hivyo by the way. Na ule ni mtu tu ako pale na kuna mtu atamsikiza, kuna mtu atamsikiza na aende aongeze watoto na bibi na hakuwa amewa include kwa original application. Buda, nataka nikuje na receipts nikuambie vile US government yenyewe inasema, ndio just in case ukikuwa kwa hiyo scenario, mtu wangu usitupanishwe. No wonder narudia na narudia tena, be very careful the people unasikiza advice yako from. Mtu wangu, hata mimi nikikwambia kitu, chukua hiyo kitu, enda upige extra research. Lakini mazee, hiyo ili nini, juu tunajua kama kuna mtu alisikiza hivyo na haku amefanya hivyo aki before niingie nianze kunini, na mwenye hata hakuni believe vile niliingia comment section nikisema hiyo ni uongo. Juu msee alikataa na ana jam sana by the way. By the way, unajua ile kitu alisema hawa ndio watu wanakuja kudanganya watu online. Najua hiyo kitu by the way, yani someone yeye, mi najua personally, najua ako wrong, but alienda tu hapo akiwa alikuwa hapo juu, alikuwa hapo juu kwa box, akaenda akasema watu wengine wanakuja wanadanganyana, msiwasikize. So hata actually alikuwa anasema mimi nadanganya, na yeye ameingia hapo amedanganya watu. Ndio nikasema acha ndafanya hii video na nikuje na receipts ndio usikize na msikize vizuri yake.
Wacha ni share hii nini bana, ndio muone muone vile nini inasema haki, kwa sababu mi sitaki mtu akuje alie baadaye. Hii story unaona nimetoa wapi? Hii kitu unaona hii nimetoa kwa hii imetoka kwa travel.state.gov, nini ya serikali ya United States of America. Tunakuja kwa hiyo swali kwa sababu hizo ni vitu zimehappen sana. Nataka tuangalie hii ya one of the reasons itafanya udisqualifyiwe, na ndio usome na usome poa. Sawa? Haya, ndio hii kitu hapa inasema nini? Inauliza, can my spouse or children receive diversity visas even if they were not on my original entry? Kutranslate nasema bibi yangu na watoto wangu wanaweza pata visa hata kama sikuwa nimewaweka kwa entry yangu ya kwanza. Sawa? Wanaendelea wanakuambia kama hukuwa umeoa ama haukuwa na mtoto ama haukuwa umeadopt mtoto be after, unaona kama ulio no, wacha ni clarify vizuri. Kama ulioa, kama ulipata mtoto ama uliadopt mtoto after entry yako, after ushajaza entry, unaona unaweza kuwa add, you can add them, unaweza kuwa add kwa kesi yako and they may be eligible to receive diversity visa. Hii ni after, msome hapa, unaona hapa after you have submitted your entry. So that means pengine ulifanya ulijaza nini DV, ulijaza DV lottery. After kujaza DV lottery ukingoja results ukaoa, ama ulinini alafu ukapata mtoto after, ama uliadopt mtoto after. In that case unaweza waingiza, lakini tuendelee tuone hapa vile wanasema. If kama ulikuwa umeoa ama uko na mtoto before ujaze DV program na haukuwaeka kwa, and you failed to include your family members, na haukuwaeka and you failed to include them, unaona, and you failed to include them in the original, on your original entry, your case will be disqualified. Nataka nisisitize hiyo kwa sababu bana, huyu jamaa alini bo kwa sababu anadanganya, alafu kwanza ana call out, anasema ati chunga sana hao watu wanadanganya. Mtu mwenye anadanganya ndiye yeye hapo aki. So kama hukuweka, kama ulikuwa umeoa, kama ulikuwa na mtoto na hukumweka kwa entry yako, ukijaza ulikuwa umeoa na ulikuwa na mtoto na hukumweka, mtu wangu, ukijaribu kumweka kwa DS260, automatic disqualification. Wanakwambia hapa hata hawasitisiti, your case will be disqualified, utachujwa. Neither you nor your family members will receive visas. Na fees yako hiyo $330 itaenda hivyo, itapotea hivyo, mtu wangu. Mi nataka man, nataka niwaambie hivyo kwa sababu hii story mazee, hii story ya watu saa ingine mazee, watu saa ingine ni wabaya, eh? Watu saa ingine mtu wangu ni wabaya na wanaweza kufanya unanyimwa tu nini, unanyimwa tu visa hivyo aki we. So ndio nilikuwa nataka nini kuje niwaambie hiyo, nisisitize hiyo kwa sababu that's very important hiyo kesi. Hopefully nimeclarify hiyo. Mwenye ako na swali about hiyo umesikia. Tuende kwa hizo reasons zingine kwa nini utanyimwa visa, DV lottery visa. Yaani umeshindwa, kwa nini utanyimwa? One of the other reasons why utanyimwa, kwa nini utanyimwa DV, utanyimwa visa ni kama hauna education ama work experience. Ulijaza mtu wa high school, mtu wangu, na hujamaliza high school, utanyimwa. Alafu the other thing ni kama hauna pia work experience.
Unaweza qualify in two different ways. Unaweza qualify ki high school, hiyo high school KCSE certificate. Ulimaliza high school, kama ulipoteza certificate usiogope. Kuna site nitawawekea nini hapo hivyo. Inaitwa QMIS. Ni site ya KNEC. Nitawawekea link kwa nini, nitawawekea actually wacha niwaonyeshe nini, wacha niwaonyeshe kwa sababu tuko tu hapa. Let me show you the hiyo site kwa sababu this is important pia. I don't think nimefanya hiyo video nikaonyesha hii site. Na I think it's a good time kushow hiyo nini. Hopefully itanikubalisha ni login. Nilienda tu nika create kanini. Wacha ni share hii screen. Let me present hii screen. Present, share screen, Kenya National Examination Council, share. Haya. Wadau, wadau, dau. Ndio hii site hapa hivi. Na wacha nifanye hii kitu ikuwe kubwa. Sawa? Fanye hii kitu ikuwe kubwa. Naweza ipunguza pia. Haya, ndio hii site. Hii site na nitawawekea link, ndawekea link kwa nini? Ndawekea link kwa nini? Kwa video description ya video. So ndio hii KNEC, Kenya National Examination Council. Ukilogin kwa hii site, si kwanga na account pia mimi nili set up. Unaona? So kama uko na lost certificate unaweza ipata. Ukitaka kutuma, ukishinda sasa process ya kutuma juu lazima ucertify nini KCSE nini yako, cert yako. So hapa ndio utakuja ufinye confirmation, alafu as long as uko na hizo details utajaza. I think unalipa nini? Unalipa ngiri, ni ngiri mbili na kitu, ngiri mbili na kitu. Unasema pay for the courier services after paying the confirmation fees. So unaona hapa anakwambia nini? Courier services do not apply for confirmations to the TSC headquarters and the US Embassy. So hapa ndio hiyo utafinya hapo confirmation, ujaze details zako hapo hivyo. KC kama ni cert yako ni KCSE, mwaka gani ulimaliza, kama we ni mtu wa, kama ni we ni .com, unaweka hapo hivyo ulimaliza hiyo mwaka, unaweka address ya institution ina request confirmation. So hii utajaza nini ya embassy, utajaza nini ya embassy, reason ni nini? Ni visa application. Ngoja tuangalie kama kuna reason nyingine. Ina admission to college, immigration purposes, kuna immigration purposes. Tunaona unaweka immigration purposes na nini? But hii ndio nini? So anakwambia najaribu kucheck requirements, result slip, so yeah, unakaa unajaza hiyo institution inataka. Ukijaza hiyo institution watajua ni nini ile kitu inahitajika, but ni hiyo confirmation unafanya hapo confirmation. Mi sija request, lakini hii ndio site unakuja una request. Ukiwa na maswali wapigie waulize, ukiwa na maswali wapigie waulize, wapigie waulize, wataku nini, watakushtua. Hiyo ndio nini ya high school. Ukitaka kuconfirm hiyo confirm nini ya high school, unaenda kwa hii site, alafu mi najua ukitaka kurequest unafanya hapo confirmation. Kama umepoteza certificate unafikisha hapo lost certificate, watakupatia ingine. Hiyo ni cert yako, hiyo ni cert yako. Hopefully hiyo imesaidia hapo hivyo. Fete fete, watu wangu, nataka niwapeleke mtaratara. The other thing nataka kuongelelea ni something else actually that is equally important. So kama by the way ulisema una high school na hauna high school, kameenda, imeenda hiyo, imeenda. The other way unaweza qualify ni kama uko na work experience.
Na work experience ndio sijaongelelea work experience, by the way. Sijaongelelea work experience. Na nataka niwapeleke hiyo process juu mimi ni mtu wa mtaratara. Unajua mimi ni mtu wa mtaratara, mtu wangu. Mimi ni mtu natakaga nikupeleke na mtaratara. Sawa? So tuangalie hiyo ni nyingine ya high school. High school. Kama work experience. Kama wewe hukuenda hukumaliza high school na unataka work experience. Kuna hii hapa nini, wacha ni share hii screen nyingine tena nikuonyeshe. Morio hapa labda ushindwe. Si ati information utakosa. Information nitakujenga nayo mtu wangu mpaka unini. Information I will build you with it. Nitakujenga nayo mpaka uchoke na mimi. Kuna hii site na nitaweka pia hapo kwa link ya hii video. Hii site inajiita nini? Inajiita Onet Online, Onet Online, Onet Online. So ile kitu unakaa unakuja hapo unatafuta nini? Ukienda hapo unakuja unatafuta career yako. Tuseme wewe ulikuwa cook. Sitatumia example mingi, wacha tutumie example ya cook. So unafinya hapo cook. Ukisearch cook hapo inakuletea various, inakuletea options kadhaa. Wacha ni zoom in ndio muone vizuri. Haya. So haya, si ndio hii nini sasa? Ndio hii who cooks fast foods. I think ni kwa hizi job duties. So unakaa una select moja. Kama wewe ulikuwa una order ama unachagua tu. Tuseme pengine ulikuwa una operate large volume cooking equipment such as grills, una wash, una cut, unachagua nini zote, unachagua tasks zote ulifanya. Uliosha, clean food preparation nini. So ukishachagua hizo nini zote, unaona kama uli mix my ingredient wote, ile kitu yote ulifanya, prepare dough, alafu unakaa unafinya go. Ukishafinya go inakuletea 6 job duty, 6 tasks ulifanya. Fiti. 6 tasks ulifanya inakuletea hizi job zone. So hizi ndio job zone. Hizi ndio job zone ziko related kwa hizo tasks umeselect. So ukikuwa na hii job zone 1, 1 ni kidogo, 1 ni kidogo, anakwambia one little of no preparation inahitajika. Alafu inakushow 2, some preparation inahitajika. Job zone 3, medium preparation. So hapa anakwambia lazima ukuwe na job zone 4, lazima ukuwe na job zone 4 ama 5. Hapa hakuna none of those nini, hizi kazi, hii kazi ya cook. Unaona? Kama ulikuwa unafanya hizo tasks, hii kazi haiko qualified. Lazima uongeze ama ufanye kitu ita nini? Itafanya unini? Itafanya uqualify. So na so ukikam tuseme ume cook, ume whatever tu so italingana na ile kazi umefanya na vile kulingana na nini hapa itaku. So tumeongeza ya cook imekataa. Ya cook imekataa kabisa, imekataa kuingia. So unless tuende kwa nini ingine, tuende kwa restaurant. Hii ni fast food imekataa. Tukienda kwa restaurant, chukue kama 6 hivi za kwanza. Mi na guess na iko tu hapa guesswork fraternity. Alafu tukuje ufanye go. So ukifanya go itakuletea hapa cooks. Aya, hii kwanza, oh, kuna nilikuwa dhani kuna moja itafika 4. Hakuna yenye inafika 4. Kuna yenye inafika 4. Wadaus. Hakuna yenye inafika, na tukichukua hata zote tuone kama kuna yenye itafika. Itafika 4. So ikifika 4 hii inamaanisha hiyo ndio nitakuwa qualified. Ah, ndio hii hapa. Transportation inspector. Kama ulikuwa transportation inspector, unaona?
Hiyo inaweza qualify. Inaweza qualify. Considerable preparation needed. So hizo ndio zina nini? Some job zone examples. Many of these occupations involve coordinating, supervising, managing, training others. Lakini hiyo ni vile mimi siko hii si area yangu. So nilikuwa tu nafanya guesswork fraternity, but hapa generally ndio unakaa unacheki kama ile kitu ulifanya inaweza kuqualify kwa nini, kama hukumaliza high school, kama unaweza qualify kuingia na work experience. So ndio hiyo work experience. Sawa, fiti. Turudi maze, turudi kwa list yetu ya nini, ya job zitafanya udisqualifyiwe juu hiyo ndio nini, hiyo ndio the most important tulikuwa tunaongelelea. Sawa. So tukirudi tukiongelelea hiyo ilikuwa nini mbili. So ya shule na nini? Ya shule na work experience. Sawa. The other kitu itafanya udisqualifyiwe ni kama una submit more than one application. Ukisubmit more than one application in the same registration period, automatic utakuwa rejected. Zote zitakuwa rejected. So tukifika October to November, make sure umeapply tu mara moja. Ukiapply mara mbili, rejected. Rejected, rejected. The only time unaweza apply mara mbili ni bibi na bwana. Bwana anaweza apply aeke bibi, bibi anaweza apply aeke bwana. So mtu ameoa mnaweza submit mbili, moja kama bwana, ingine kama bibi. So bibi akiapply anaweka bwana, bwana akiapply anaweka bibi na watoto. Wote unaweka bibi na watoto. Sawa. The other thing itafanya ukue na so hiyo ni ya before ushinde. So hiyo ukituma multiple utarejectiwa before ushinde. The other thing utarejectiwa before ushinde ni kusubmit an invalid photograph. Picha nini? Picha iko more than 6 months. Ukisubmit picha iko more than 6 months old yako ama watoto wako nini, bwana yako whatever, mtanyimwa. Wanasemaga especially story ya picha, make sure kwa picha umeinclude, sawa, umeinclude sura, the front, unaona, sema the facing forward, unaangalia hivi vile na kucheki, make sure nini, macho zinaonekana, masikio zinaonekana, unaonekana uso yako, unaonekana uso yako yote. Alafu pia ukuwe na background, plain background, plain background ikuwe plain. Unaona, hauwezi vaa vitu zinakava uso yako, kama huwezi vaa kitu kaa hii hivi, mtu wangu, huwezi sema ati wewe ni Kunklak sijui nini unavaa hivyo. Ukivaa hivyo inatolewa. Uvae sijui mamavin manini, hapana. The only time unaweza vaa kitu inakava nywele yako, unaona, the only time unaweza vaa kitu inaweza cover nywele yako labda for religious purposes. So kitu kama buibui ama kitu kama hiyo. So kama wewe unavaa hiyo for religious purposes, hiyo ndio the only time itakuwa nini. Ndio nakwambiaga the easiest thing kufanya, ende upigwe picha. Ende upigwe picha mazee. Haikwagi nini, haikwagi expert kupigwa ka professional picture. Upigwe hivyo. So hizo yeah, so hiyo ni invalid photograph mazee. Kama ushaikuwa unaona, ukikuwa inadmissible, kama ulishaikuwa kemboi hapa US, unaona, kama ushaifanya visa fraud, ushaishikwa na visa fraud, kama stories za criminal activity hizo utaselektiwa ndio, lakini sasa ikifika time ya kupewa nini visa itakuwa ngori, itakuwa ngori mtu wangu, itakuwa ngori. So fanyaga nini bana, hizi stories za ukikuja hapa mazi unaishi unlawfully mtu wangu, itakuwa nini hiyo inakutoa kwa hii DV lottery, hii DV lottery. Alafu the other thing ni itafanya unyimwe ni wanataka kuonyesha wazee, na hii itakupeleka sana sana kwa hii ni kukosa host ama nini, kukosa host.
Na nini, the thing about hii hapa hivi ni wanataka kujua hautakuwa ombaomba hapa Amerika. Amerika itaki kuja hapo kuwe ombaomba. Hawataki, wanakuita public charge. Hawataki kuja hapa ukuja hapa mazee, mtu wangu una nini, unakuwa public charge. So ndio wanakuambia mtu wangu, lazima ushow uko na enough, kama unaweza jisupport, uko na enough assets na pesa za kujisimamia, evidence ya kujisimamia. Otherwise kama una enough pesa za kujisimamia, hapo ndio wanakuambia mtu wangu, unaweza tumia marafiki ama familia, lakini ukitumia marafiki na familia lazima wakuandikie affidavit of support. Lazima wakuandikie affidavit of support, inaitwa I-134. Otherwise kama una do unaweza nini, ndio sasa ikifikaga hapa story ya host mazee, unakuwa juu watu wengi hawana kanyamo, unaambia host anakufanyia affidavit of support. Affidavit of support on top of pia kukutumia nini hiyo nini 1040 yake. 1040 ni tax return ama W2 ama transcript ya IRS na pia proof ya residence yake hapa hivi Mayolo. So hizo ndio some of the ways mtu wangu zinaweza fanya unyimwe nini bana, unyimwe DV bana. So nilikuwa nataka niwaambie hivyo ndio at least mkae mkijua juu we hautaki mazee, ati hautaki opportunity kaa hii poa hivi kama ikupite iende tu hivyo kwa sababu nini bana, kwa sababu umekosa kunini, umekosa kufanya vitu vile zinafaa zikuwe. Other than that, ile place ulikuwa mimi place sishikanishagi vizuri na sitaki ku, so nimekuonyesha hiyo Onet. Onet nimekuonyesha hii ni kitu, kama kuna kitu sijapiga research juu si watu wengi wameingia na hiyo story ya work experience, na ninajua personally wasee wengi wameingiaga ni watu wameshinda wamemaliza high school bana. So hiyo kitu haijulikanagi sana, but nimekuambia the gist of things vile unafaa ukienda pale hivyo ucheza cheza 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 na hiyo website itakunini hopefully itakupeleka the right places, but unataka job group 4 ama 5 ndio qualify kuleta work experience yako. Otherwise watunguyas mazee, mimi na wish success na nini bana, mkiwa na maswali ulizeni kama kawa. Mi niko hapa, ukiniuliza maswali mazee nitajaribu as much as possible. Najua saa ingine mnaulizaga maswali mingi na siwezangi kurespond kwa zote bana, juu ya nini works, familia nini kadhalika. Lakini mali nitaweza mimi I always mazee try nitakufanyia video juu najua at least ikusaidia wewe na watu wengine wanakuja in the future. Otherwise wadau, si ni hivyo. Mpaka next time mazee, na if you're new to this channel, please make sure una subscribe mazee, ndio usimiss hii content. Hii content inakuja kwa mpigo, imejiuma. Hii content inakuja kwa mpigo bana, kwa mpigo, kwa mpigo. Chanua watu mpaka wachanuke mtu wangu. Watu wa kukono, watu tuwatoe kwa biashara. Otherwise watu wangu si ni hivyo na kamenyuria mpaka mazee, mpaka next time mazee, mpaka next time, si mbaki salama, mkuwe na siku fiti na mzidi kubarikiwa. Fiti man, fiti man.